Limejitokeza. Awali kanisa ilikuwa na msimamo thabiti ikifikia ni masuala ya kisiasa. Kwanza ningependa kuwashukuru nyinyi viongozi wa kanisa kwamba mumetoa sauti ya kukashifu siasa kanisani, hata mkatoa taarifa siasa isipelekwe katika madhabahu kwa sababu ni eneo takatifu. Hatua nzuri. Lakini hizi siasa zinazidi kuchacha sana, joto linapanda. Tuliona juzi pale katika All Saints, wale wa Kenya walifika pale katika ukumbi wa kanisa kufanya mahojiano ya masuala ambayo yanatuhusu kama uchumi, wanavamiwa na wahuni. Siasa hizi tuzikabili vipi ili zisije sasa zikaharibu msingi wa kanisa?
Nafikiria mimi kile ningefikiria ni kwamba kwa niaba ya kanisa, sauti ya kanisa ni hii: tutofautishe siasa na uhuni, tutofautishe siasa na ukora.
Ndio. Ndio.
Ile kitu ilifanyika katika Mtakatifu Andrea All Saints Cathedral, hiyo ni uhuni ama ukora ya binadamu wakijaribu kujifaidisha.
Ndio. Ndio.
Lakini siasa, ukaanza kujua jambo siasa ama politics maana yake ni promotion of awareness in the community, ama kujulisha watu ukweli na ustawi ya watu.
Ndio.
Lakini pande hii tumeharibu jambo siasa. Mtu akisikia siasa anasema siasa maana yake ni matusi. Siasa yako ni kujifaidisha. Ile jambo la All Saints Cathedral, sisi kama kanisa, sisi kama chama cha NCCK, jumuiya ya makanisa, tumesema hiyo ni uhuni, hiyo ni ukora, hiyo ni jambo ambalo linatekelezwa na watu kufanya watu wapate uoga. Na hiyo halitafanya kanisa lipate uoga hata kidogo. Kanisa litaendelea kusema, kanisa litaendelea kujulisha watu.
Ndio.
Hiyo jambo la All Saints Cathedral, kulingana na sisi, ni mtu anajaribu kutumia hii kitu inaitwa uhuni. Na kwanza niseme mambo ya uhuni, uhuni kuna uhuni mara tatu. Kuna uhuni inaitwa hardware goons, wahuni wa hardware, hardware goons.
Mfafanua.
Ya, na kuna uhuni ambayo inaitwa software goons.
Ndio.
Ukiona hardware goons, wale vijana walikuwa Mtakatifu Andrea All Saints Cathedral, hawa ni hardware. Lakini kuna software. Software ni ule alimtuma, wafadhili.
Wafadhili. Ndio.
Hao ndio software goons. Kwa hivyo sisi kama kanisa, jambo la kwanza ni kuomba hiyo ujeuri, hii ukora ambayo inafanya upate ufadhili mtu kwenda kufanya kazi kama hiyo kanisani ni mbaya.
Ndio.
Sisi hatulaana wa vijana. Vijana wametumwa kazi.
Ndio.
Lakini wale ambao ni software goons ambao wako nyuma yao, tunaomba Mungu awafikie na awafanye watupatie amani.
Ndio.
Lakini kila tuwezi tukawadanganya, Wakenya wajinga waliisha. Wakenya wanafahamu, Wakenya wanajua unajaribu kufanya nini.
Ndio.
Unajaribu kujaribu kutuondoa akili zetu kwa ukweli ili tupate kufuata goons.
Ndio.
Sisi tunajua shida kama kuna shida iko katika finance bill, tukae chini tutatue mambo ya finance bill. Hiyo goonism haitatusaidia.
Ndio.
Kama kuna mambo ambayo iko pale JKIA, hatujahusiana kuulizwa kwamba tunataka nani afanye hiyo kibarua.
Ndio.
Tushauriane kama Wakenya, tujue tunaenda wapi. Lakini hiyo ukora tuachane nayo wapenzi.
Asante, asante sana daktari kwa kauli hiyo, kauli nzito sana. Kavune, ni kushirikishe katika kauli hii. Niliona majuzi mumekuwa na mkutano mkakashifu vikali, mkasema kwamba taifa ni letu moja, sisi sote wa Kenya tushirikiane na tusonge mbele.